Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili ni kuhusu hali halisi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili ya taarifa yetu inaelezea pia kuhusu hali halisi iliyopo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hali hii imefafanuliwa katika ukurasa wa 11 na 12 wa taarifa kuu. Changamoto kubwa iliyopo katika utekelezaji na ubora wa kazi katika baadhi ya miradi ya maji na ujenzi wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na zahanati. Miradi mingi ya maji haikamiliki kwa wakati, wakati miradi ya ujenzi inatekelezwa chini ya viwango kutokana na usimamizi usioridhisha. Lakini pia kuna kukiukwa kwa taratibu za manunuzi katika baadhi ya halmashauri, mathalan katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, wilaya ya Songea na Shinyanga. Taarifa kuu imefafanua zaidi kuhusu changamoto zilizopo katika utekelezaji wa miradi hii katika halmashauri hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu ya taarifa yetu inahusu maoni na mapendekezo ya kamati kuhusiana na hoja mbalimbali za ukaguzi. Sehemu hii inapatikana ukurasa wa 27 hadi ukurasa wa 35 katika taarifa kuu, ikiwa na mapendekezo katika maeneo 9 yaliyochambuliwa katika sehemu ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili kama nilivyosema itahusu uchambuzi wa hoja za ukaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi huu upo katika sehemu ya pili ya taarifa kuu katika ukurasa wa 23 hadi ukurasa wa 26. Hoja zilizochambuliwa zinahusu masuala 9 yafuatayo. Suala la kwanza ni halmashauri kutopatiwa kiasi stahiki cha fedha za maendeleo na matumizi ya kawaida kutoka hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mahojiano na mamlaka ya serikali za mitaa ilibainika kwamba kiasi cha ruzuku za fedha za maendeleo na matumizi ya kawaida kinachopelekwa na serikali kuu katika halmashauri na kufanyia ukaguzi na CAG ni kidogo ikilinganishwa na kiasi cha fedha hizo ambacho hazina inadai kuwa imepeleka. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kutofautiana kwa takwimu kati ya hazina, ofisi ya CAG na ofisi ya Rais TAMISEMI. Hali hii inaathiri utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri. Aidha, hali hii inaibua migongano katika vyombo vya usimamizi wa fedha za umma, mathalan Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Wizara ya Fedha na Mipango, Hazina na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii ni kwa sababu chombo kimoja kinakuwa na taarifa tofauti na kingine mbele ya kamati ya laki. Suala la pili ni kuhusu halmashauri kutokusanya kikamilifu mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali na kuwa na makadirio ya chini ya viwango vya makusanyo, halmashauri nyingi hazifikii malengo hayo. Katika mwaka wa fedha wa 2017/18, halmashauri zote nchini zilitarajia kukusanya kiasi cha bilioni 687 kutoka katika vyanzo vya mapato yao ya ndani, lakini zilikusanya jumla ya bilioni 553 tu. Hii ni sawa na asilimia 71 ya makadirio. Kwa maana hiyo, asilimia 29 ya mapato hayo haikukusanywa. Wastani wa jumla mapato yote ya serikali za mitaa hauzidi asilimia 1 ya mapato yote ya ndani ya serikali. Bila ya ruzuku ya serikali kuu, serikali za mitaa nchini haziwezi kuendesha shughuli zake hata kwa mwezi mmoja. Sababu zinazochangia katika udhaifu huo zimeelezwa katika kina ukurasa wa 15 na 16 wa taarifa kuu. Baadhi yake ni hizi zifuatazo. Mosi ni utaratibu wa serikali kuu kuhodhi vyanzo vya uhakika vya mapato vilivyoko katika mamlaka ya serikali za mitaa, mathalan kodi ya majengo, ushuru wa mabango ya biashara mbalimbali ambavyo kwa sasa vinakusanywa na TRA, pia ushuru wa maegesho ya magari unaokusanywa na TARURA na kodi ya ardhi inayokusanywa na Wizara ya Fedha, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. B ni utaratibu wa serikali kuu kutozirejeshea halmashauri hizo kiasi stahiki cha gawio la fedha zinazokusanywa kutoka katika vyanzo mbalimbali vilivyoko katika maeneo yao. Che ni kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa watendaji wa halmashauri wanaokusanya mapato hayo. Na D ni uduni wa mtandao wa mawasiliano internet katika halmashauri zilizo katika mikoa ya pembezoni mathalan Ruvuma na Kigoma, ambao unaathiri ufanisi wa mashine za kukusanyia mapato kwa njia za kielektroniki POS. Suala la tatu ambalo limechambuliwa ni halmashauri kutozingatia miongozo ya matumizi ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo baadhi ya halmashauri zisizozingatia miongozo hii. Kwa mfano, katika ukurasa wa 19 na 20 wa taarifa kuu tumeonyesha jedwali la mifano ya namna halmashauri za wilaya za Mkalama, Songea, Singida, Makete, Shinyanga, Iringa na manispaa ya Kigoma Ujiji zilivyokiuka miongozo hii. Pamoja na hatua zingine, ni muhimu Ofisi ya Rais TAMISEMI ikajiimarisha zaidi katika kufuatilia na kutathmini utendaji wa halmashauri kwa kila mkoa na nchi nzima ili kuboresha nidhamu ya matumizi ya fedha za umma na upatikanaji wa huduma kwa wananchi wake. Swala la nne ni upotevu wa mapato ya halmashauri kutokana na uzembe wa idara ya afya katika kujaza fomu za madai ya bima afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya LAC imebaini kuwa kutokana na watendaji katika idara za afya kujaza vibaya fomu za bima za afya, halmashauri nyingi zimekuwa hazirejeshewi madai yao kutoka mfuko wa bima ya afya NHIF. Hivyo zinapata hasara ya huduma za afya zilizotoa kwa wagonjwa wanaotumia bima hizo. Hoja hii ipo katika halmashauri nyingi, ingawa jedwali namba 5 katika ukurasa wa 22 wa taarifa kuu linaonyesha mifano michache tu. Hali hii isipotafutiwa ufumbuzi itakomana kuwa mwanya mkubwa wa upotevu wa mapato katika halmashauri. Suala la tano ni upotevu wa mapato ya halmashauri kutokana na malipo ya kodi ya ongezeko la thamani VAT na kodi ya zuio. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hii huongeza gharama ya utekelezaji wa miradi kwa sababu kuna kiasi kikubwa cha fedha huelekezwa kwenye malipo ya VAT badala ya kuwa gharama halisi ya utekelezaji wa mradi. Suala la sita ni upungufu wa watumishi katika idara mbalimbali za mamlaka za halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri mbalimbali nchini zinakabiliwa na uhaba wa watumishi katika kada mbalimbali. Kada iliyoathiriwa zaidi ni walimu wa sayansi katika shule ya sekondari, walimu wa shule za msingi, wauguzi, wakaguzi wa ndani, wahasibu na wahandisi ujenzi. Hali hii inachangia sana katika kudorora kwa ufanisi wa huduma mbalimbali za afya, elimu, ukusanyaji mapato na usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan ile inayotumia force account na kuhitaji usimamizi mkubwa na wa karibu. Swala la saba ni madai ya fedha kutokana na stahili mbalimbali za watumishi serikalini na waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, yapo madai ya fedha zinazotokana na stahili mbalimbali za watumishi serikalini na madiwani katika halmashauri mbalimbali. Watumishi wana madai ya fedha zao za uhamisho, likizo na malimbikizo ya mishahara. Lakini pia waheshimiwa madiwani wanadai posho za mwezi na posho za vikao mbalimbali vinavyoendeshwa vya kisheria katika mamlaka ya serikali za mitaa. Ukosaji wa malipo hayo unaathiri morali na ufanisi katika kazi zao. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la nane ni baadhi ya halmashauri kuwa na ofisi kuu katika maeneo yasiyo ya kwao kijiografia na kiutawala. Mheshimiwa Spika, hali hii ipo katika halmashauri nyingi ikiwemo Iringa, Tarime, Mbogwe, Kondoa na Sumbawanga. Kwa tafsiri ya kamati yetu ya LAC, huko ni kujitenga na watu ambao halmashauri hizo zinawatumikia na ni kuongeza gharama za utendaji na utawala usiokuwa lazima. Na kwa hili tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hivi karibuni ametoa maagizo kwamba halmashauri hizi zote ziwe na ofisi zao katika maeneo yao ya kijiografia na ya kiutawala. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Sehemu ya tisa ni baadhi ya halmashauri kutokupeleka michango ya kisheria ya kila mwezi ya malipo ya uzeeni ya watumishi katika mifuko ya hifadhi za jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika baadhi ya halmashauri, mfano halmashauri ya wilaya Songea, Mafia, Busega, pameanza kuibuka utamaduni Wa kutokupeleka michango ya malipo ya uzeeni ya watumishi katika mifuko husika ya hifadhi ya jamii. Utamaduni huu usipokemewa ni mzigo na hasara kubwa kwa halmashauri zenyewe na watumishi husika pindi wanapostaafu kazi. Halmashauri zitadaiwa madeni pamoja na kiasi kikubwa cha riba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.